Na mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine na mara baada ya kupata mapumziko mafupi kama kawaida, na leo ni bahati kweli kweli na ni bahati ya kipekee hii Emily, nikwambie tu ukweli tuko na mchambuzi na ni mdau wa maendeleo na ni mdau wa siasa Reeves Ngalemwa, mzee wetu na ndugu yetu wa karibu, pindi ambapo tunataka tupate taswira ya kichambuzi zaidi kuhusu masuala mbalimbali tumekuwa tukimwalika na tunashukuru sana kwa kweli kwa leo amekuja. Nafahamu kwa nini nasema hivi, leo imekuwa ni bahati kweli kweli. Karibu sana Ngalema.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Karibu sana bwana.
Karibu sana Mr.
Asante sana.
No.
Ndio, na kubwa zaidi tutazungumzia uchaguzi mkuu 2025 kama ambavyo unafahamu kwamba tupo katika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo tarehe 29 Oktoba Watanzania wale wote wenye sifa watapata nafasi ya kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na kumchagua rais katika nafasi ya urais. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuangalia hali ya kisiasa iko vipi, hali ya kampeni katika jicho la uchambuzi zaidi. Lakini kabla hatuja kwenda kwenye uchambuzi wa kina, ni kukumbusha kwamba kesho pia Chama cha Mapinduzi Zanzibar kinatarajia kuzindua kampeni za aina yake. Sasa na kampeni hizi zitazinduliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambavyo ni kesho Septemba 13 mwaka huu. Sasa tulipata nafasi ya kuzungumza na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Hamisi Mbeto, ambapo yeye amesema Chama cha Mapinduzi kina mgombea wa urais Hussein Ali Mwinyi ambaye amefanya kazi kubwa na ametekeleza ilani ya chama vizuri katika kipindi cha miaka 5 na akaeleza kwamba atafanya kampeni za kistaarabu. Karibu tumsikilize katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Hamisi Mbeto.
Kama mnavyofahamu kwamba Tume ya Uchaguzi jana imeweka ratiba ya kampeni za uchaguzi ambapo vyama vyote ambapo tutakaoshiriki kwenye kampeni vimepangiwa utaratibu maeneo tutakaotumia. Kwa maana hiyo, leo nichukue fursa hii ndugu wananchi, nikutangazieni rasmi kwamba tarehe 13 Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar kitazindua kampeni zake za kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utakaofanyika tarehe 29. Kama mlivyoona ratiba yetu ambayo inazungumzwa kwamba tutakuwa na matukio mbalimbali, kwamba tukianza na tukio la tarehe 12 tutakuwa na mkutano na wanahabari pale Verde. Mkutano huu utajumuisha mambo yafuatayo, kwamba la kwanza tutakuwa na mgombea atakaelezea mwelekeo wa kampeni zetu zitakazokwenda katika uchaguzi mkuu wa dola. Lakini tarehe 13 tutazindua kampeni yetu katika viwanja vya hapa Mnazi Mmoja. Baada ya hapo sasa ratiba itasema kwamba tarehe 13 tutazindua Unguja, tarehe 15 tutazindua Pemba katika viwanja vya Pujini mkoa wa Kusini Pemba. Kwa maana hiyo just tumekupeni ratiba na ratiba kama inavyoeleza. Baada ya hapo tutakuwa pia na mikutano mwingine katika maeneo tofauti, lakini tutakuwa mara hii tuna zile custody. Mgombea wetu atakuwa anakwenda pahala, anasimama, anazungumza na wanahabari, atakuwa anazungumza na makundi mbalimbali yaliyokuwepo katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na custody Dunga, tutakuwa na custody Kinyasini na maeneo mengine, lakini atakuwa pata fursa pia kukutana na wadau mbalimbali na wajasiriamali katika maeneo mbalimbali. Kwa maeneo tunatarajia kufanya kampeni, mikutano yetu mikubwa ya kitaifa. Tutakuwa na mikutano 11 katika kila wilaya, lakini pia tutakuwa na mikutano minne ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano ambayo yeye itakuwa mikutano yake, utakuwa tuna mkutano mkoa wa Kusini Unguja, utakuwa na mjini, tutakuwa na kaskazini Unguja, lakini tutakuwa na mkutano mkubwa Pemba ambao tutakofanya katika viwanja vya Gombani ya Kale. Hii ni mikutano ambayo tumeipanga na kila matokeo tutakapokuwa tunakwenda tutaelezana. Kwa maana hiyo, kikubwa nataka kuambieni kwamba kukutangazieni wananchi wote wa Zanzibar kwamba Chama cha Mapinduzi rasmi kitazindua kampeni zake tarehe 13 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Niwaombe wananchi wote mjitokeze ili mje kusikiliza sera na mwelekeo wa serikali ya awamu ya nane kwa kipindi cha pili ambacho Tutainadi ilani yetu ambayo imesheheni mambo mazuri, sitaki kuisema hapa, lakini ilani imejikita katika kutatua matatizo ya wananchi.
Ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Hamis Mbeto kwa upande wa Zanzibar alizungumza mara baada ya tume kutoa ratiba. Alipotoa tu ratiba ya mchakato wa kampeni, basi yeye akapata nafasi ya kuzungumza, na leo watakuwa wakizungumza na waandishi wa habari, na ameeleza namna ambavyo kampeni zitafanyika, kwamba mgombea atakuwa pia akisemea na wananchi jirani, ingawa kutakuwa na mikutano mikubwa na midogo ambayo inafanyaje inaendelea kwa upande wa Zanzibar. Tuko hapo sasa. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba tuko na mdau wa siasa na maendeleo Reeves Ngalemwa, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Tumefurahi kuona, na kuna rafiki yangu mmoja huko Kilwa anasema bwana msalimia sana Ngalemwa, tazama hivi sasa. Ila mimi najua kwa nini kaniambia msalimie Ngalemwa.
Labda mjumbe.
Ndio. Uchaguzi ni mchakato.
Yes.
Na hivi sasa tupo katika kipindi cha kampeni ambacho vyama mbalimbali vimekuwa vikinadi sera, vikinadi ilani zao.
Ndio. Ndio.
Toka tumeanza kufungua au kipenga cha kampeni kuanza, kwanza hali ya kampeni kisiasa unaionaje Ngalemwa?
Ndio. Nitazungumza kama mtu ambaye pia nimekuwa mshiriki.
Ndio.
Nafikiri sio dhambi nikiwa kwenye platform hii kutangaza egemeo, kudeclare interest.
Wala sio dhambi. Ndio.
Nilishiriki katika mchakato wa kura za maoni na nichukue nafasi pia kuishukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM chini ya uongozi wa Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kuona kwamba natosha kuwa mbunge. Maana tuliomba wengi alafu tukachujwa watu kama 7 ndio tukapelekwa kwa wajumbe. Sasa ile imani ya kamati kuu ni jambo pia la kushukuru. Nashukuru sana Watanzania tuko wengi, kama wanaona kwenye vikao unafaa, hii ni taarifa njema sana.
Ni kweli, ni kweli, yeah. Sawa sawa.
Sasa kwa ujumla wake, na uonaje mchakato wa siasa? Nachoweza kusema maandalizi yalifanyika mazuri, mchakato ni mzuri. Kwenye siasa za mfumo wa vyama vingi hautakosa malalamiko na manunguniko ya hapa na pale, lakini kwa ujumla wake tunasema maandalizi yalifanyika. Kwa sababu gani? Tuna vyama vingi hapa nchini karibu 19, na sasa vyama 18 vinashiriki uchaguzi.
Ndio. Ni kweli.
Kama utacompute kwa percentages, maana yake ni asilimia za juu sana. Kwa hiyo kwa hilo kwamba vyama vya siasa tunavyo na vimeitikia mwito wa kufanya uchaguzi, haya naweza nikasema ni kitu kizuri.
Ndio.
Lakini kingine, uchaguzi hauji ghafla tu hivi, ghafla mnasema tunafanya uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato, process. Wakati mama anaingia madarakani, nataka nianzie huko kwa haraka haraka.
Ndio.
Aliona hali ya siasa nchini inahitaji aina fulani ya matengenezo. Akaja na 4R zile kama nakumbuka, kuwapatia wanasiasa nafasi ya kufanya siasa. Nitaizungumzia zaidi ile R moja ya reconciliation. Kwa tuliona vyama vimekaa pamoja na vimekuwa reconciled, baadhi ya tofauti tofauti zimeshughulikiwa ikiwemo ya ruhusa ya kufanya mikutano hata na maandamano, kiruzuku zikawa released ambazo zilikuwa zimesimama kwa muda mrefu, nadhani mtakumbuka hiyo. Lakini vile vile awali ya marekebisho ama maandalizi ya katiba mpya, awali ama kwa utangulizi wake, mama aliziangalia na sheria za uchaguzi. Nazikumbuka zile sheria tatu, sheria za uchaguzi na iliyohusiana na tume ya uchaguzi, lakini uchaguzi wenyewe wa bunge, rais na madiwani.
Ndio.
Katika sheria zile mambo mengi yalifunguliwa. Naweza nikasema hii ulikuwa ni utashi wa kisiasa wa kiongozi wa juu wa nchi, kwamba pengine mchakato wa kikatiba utatuchelewesha, una muda kidogo, unahitaji muda mrefu, lakini tuna uchaguzi unakuja, nini tufanye? Ndio zika marekebisho yale sheria, nadhani mnayakumbuka yale. Yalijadiliwa hapa, wengine waliunga mkono, wengine wachache nafikiri walikuwa wanasema yanatanguliaje haya kabla ya wao. Walitaka sheria iwe ni matokeo, yani sheria irespond kwa katiba.
Kwa katiba ya katiba na sheria.
Tuanze na katiba alafu ndio tuje tutengeneze sheria.
Lakini kwa sababu tunayo katiba, hata hivyo sio kwamba tuna operate katika vacuum, tuna katiba ya nchi. Kwa hiyo kama tunaona liko jambo la kuliaddress kwa haraka unafanya. Sasa nataka nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupush hilo na kuambia sekta husika, Wizara ya Sheria itengeneze hiyo miswada na ipeleke. Kwa hiyo yale kwa maandalizi ya uchaguzi. Sasa tukiwa na hiyo tume huru, tulibadilisha jina sasa,
Ndio.
Aina.
tukiwa na hiyo tume huru ya uchaguzi, ikawa rahisi sasa kuandaa uchaguzi. Hapa tulipo sasa tunasema una wagombea urais 17, 18 nadhani wanazunguka huko.
Mm.
Na watu wengine hawaoni pia kwamba sheria hizi ina kauhuru fulani kametolewa. Zamani nakumbuka tulikuwa tuwezi kucontest matokeo, lakini hoja kama hizi sasa hivi zinaweza kupewa nafasi ya kuangaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni sheria kwa maana ya maandalizi ya kufanya uchaguzi ulio huru na haki, maandalizi yalishafanyika. Kwa hiyo lakini pia tumeshuhudia michakato ndani ya vyama.
Ndio.
Nitakizungumzia Chama changu cha Mapinduzi, tumeona michakato ya kutafuta wagombea diwani na wagombea ubunge na wagombea urais ambao ulikamilishwa mapema zaidi. Na nikitazama profile, wasifu wa wagombea wetu kuanzia Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyewe, Chama cha Mapinduzi lazima kitajigamba kwamba kimechagua mgombea bora, lakini nawaangalia hata wagombea wa vyama vile vya upinzani.
Ndio. Ndio.
Ukitazama kwenye vyama vyao na profile zilizoko kule, unaona kabisa kwamba wale waliowapa nafasi ni the best candidates among them, yani kati yao hawa ni wagombea wazuri. Kwa hiyo utayari wa vyombo vyetu vya kusimamia uchaguzi kwa maana ya serikali, kuanzia tume, lakini pia wilaya zetu na mikoa vinahusika sana kwa maana ya kuangalia mambo ya usalama, lakini wilaya zetu zina mahusiano moja kwa moja na tume wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Naona ile preparedness, ule utayari, mimi kwa maoni yangu naona ni utayari unaowezesha kuwa na uchaguzi mzuri.
Ngalema, unatafsiri nini licha ya kuzungumza haya yote, mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini tunashuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kilikataa kabisa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini ingawa hao hao mwaka 2020 waliweza kushiriki wakati hata mabadiliko haya hayajaweza kufanyika.
Ndio. Ndio. Kufanyika.
Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo nadhani ndo chama kikubwa cha shindani kwa chama kilichoshika dola.
Kikubwa zaidi. Ndio. Ndio.
Hii inatafsiri nini wakati kuna haya mabadiliko ambayo yamefanyika?
Sitaki kukisemea chama hicho, lakini nataka nizungumze kwa ujumla.
Ndio.
Kila chama kinakuwa na falsafa, hasa chama cha upinzani kinajaribu kila baada ya miaka 5 kinajifanyia tathmini na kuona waongozwe na msukumo gani au falsafa gani ya mapambano yao kuelekea kukiondoa chama kilichoko madarakani kwenye nafasi ya kushika dola.
Ndio.
Kwa hiyo Chadema hawa kwanza wamekuwa wakilalamikia katiba muda mrefu zaidi, nadhani wote tutakuwa mashahidi. Chadema na civil societies nchi hii kwa muda mrefu sana wamekuwa wakishughulika na madai ya katiba, wamedai sana katiba. Lakini kitambo kidogo, wakati wa awamu ya Dr. Kikwete, awamu ya
Ndio.
Nne.
nne, hiyo fursa ikatolewa.
Mm.
Tukafika mahali tukapata na katiba pendekezwa iliyotokana na bunge maalum la katiba. Lakini ile katiba pendekezwa ambayo ilikuwa na mambo mengi, haya hizi sheria tatu zilizoguswa sasa zilikuwemo kwenye, yani mambo haya yalikuwemo
Ile rasimu ile.
Rasimu ya katiba.
kwenye rasimu ya katiba pendekezwa. Lakini mambo ya usimamizi wa rasilimali, mambo ya kwenda uhuru ama haki ya kupinga matokeo ya urais mahakamani, mambo mengi mengi yalikuwemo mle. Ni kweli yawezekana rasimu ya katiba pendekezwa haikuwa na mambo yote walioyataka, lakini jamani, hebu tutazame. Unajua chochote, maendeleo ya kitu chochote kile yanakwenda kwa hatua.
Hatua.
Hatua ya katiba pendekezwa kwa hatua nzuri sana. Mimi I wish ningekuwa kwenye mioyo yao, ningekuwa na uwezo kuwafikia, ningesema ile kwanza ingeenda, kwa sababu ilikuwa inakuja na mambo mazuri. Na hakuna mahali pameandikwa kwamba ukifanya marekebisho ya katiba mwaka huu lazima ukae miaka 50 mingine. Hapana.
Unaweza ukadai tena marekebisho au mabadiliko ya katiba baada ya muda mwingine, wakati umesha achieve vile ambavyo sasa. Nadhani waliamua kutoiunga mkono na yenyewe, wakataka ile ile rasimu ya Warioba ndio ipite kama ilivyo, wakati mchakato wa kupata katiba mpya una stages.
Ndio.
Sasa na bunge la katiba sio redundant, sio rubber stamp. Bunge la katiba lina kazi maalum ya kufanya. Sasa ndugu zetu walitaka bunge la katiba sasa hata labda lisingekuwepo. Sasa imagine nao ungekuwa ni ukiukwaji wa katiba na pia resources ambazo zimetumika na bunge la katiba unataka kusema sasa ziwe in vain, zipotee. Kwa hiyo wakaikataa. Mimi kwangu naiona ile ilikuwa fursa kubwa sana, na ndio maana nasema kwenye maandalizi ya uchaguzi huu wa 2025 mama anaona katiba ile haikwenda mbele, tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine mkubwa, ngoja turekebishe baadhi ya mambo machache. Kwa hiyo nataka niseme suala la kukataa kushiriki uchaguzi katika mazingira haya ambayo mimi naona yameboreshwa zaidi kuliko ya 2020.
Ndio.
Walishiriki uchaguzi wa 2020, sio? Mazingira sidhani kama yalikuwa mazuri kama haya. Kwa hiyo lakini sasa unasema nini kinaendelea kwenye mawazo na maono ya viongozi wa chama husika? Nadhani ni falsafa yenyewe walioamua kuichukua wao ya mapambano. Ninahisi inaweza kuwanyima fursa ambazo ilikuwa wasizikose.
Ndio.
Imagine watu walitaka kuwa wabunge kupitia Chadema, watu walitaka kuwa madiwani kupitia Chadema. So mimi kwa maoni yangu, wakati mwingine tunapofanya maamuzi tusijitazame tu sisi juu kamati kuu pale mmekaa kwenye chama chenu, si ndio? Lakini kuna mtu ana hamu ya kuwatumikia watu na hataki kutumikia watu kupitia CCM, hataki kutumikia watu kupitia Chadema, ACT, na watu hao wape haki, na haki ianzie kwako wewe mwenye kile chama, uone kwamba okay, tunaweza tukapigania mambo mengi, lakini ikifika kwenye ile haki ya katiba ya kuchagua na kuchaguliwa tusiwazuilie wengine. Mimi ninachokiona hapa ni uvunjifu wa hiyo haki ya kikatiba.
Ndio.
Mtu mmoja ama kamati kuu au sekretariat ya chama inasema sisi wanachama wetu mwaka huu tunawanyima haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Na kuchaguliwa.
Naweza kusema ndio.
Sawa sawa. Ndio.
Na kampeni unazishuhudia
Naziona
na unasikiliza sera za wagombea.
sana sana sana.
Zingine zinaonekana kama ni masihara, lakini kumbe zina ujumbe unatumwa. Unajua wanasema Mtanzania saa ingine ili umueleweshe jambo, sio kila kitu ukiweke kwa userious sana. Mweleze tu kwa masihara, lakini kumbe ujumbe ndivyo unavyokwenda.
Naufika.
Unaonaje kwanza kampeni hizi za vyama vyote?
Nafikiri ndio. Nianze na hivyo vyama vingine ambavyo wagombea wake huzungumza mambo na huwa wanaonekana kama wanafanya porojo. Na mimi naungana na wewe. Falsafa iliyo nyuma ya matamko yao sio kama inavyoonekana. Na sasa vyombo vya habari na mitandao wakati mwingine hupenda kukamata vile vitu ambavyo ni catchy, yani vinashika hisia. Ubwabwa kwa mfano. You see, namsikilizaga, sisaidii chama hicho kufafanua sera zao, lakini mimi nimemwelewa. Anafikiria, anazungumzia food security kwamba yule bwana anazungumzia usalama wa chakula. Watu wenye njaa sio rahisi kuwashirikisha kwenye aina nyingine yoyote ya mipango ya maendeleo. So ukifafanua usalama, dhana nzima na falsafa nyuma ya usalama wa chakula iko hata kwenye tunasema nini hizi Sustainable Development Goals, SDGs, na hii imekuwa carried forward kutokea kwenye Millennium Development Goals kwamba usalama wa chakula ni focus, ni jambo linatazamwa na dunia.
Ndio. SDGs. Sana, sana.
Kwa hiyo mimi nafikiri ule sio utani. Lakini yuko mwingine anazungumzia kuna moja mwingine anazungumzia kilimo cha bangi.
Kilimo cha bangi kitakuwa rasmi kwa ajili ya biashara.
Sasa the way anaiweka, you see, na sasa kwa sheria yetu hapa inakuwa awkward kwa sababu sheria yetu sisi bangi haina nafasi kwenye mazingira yote yale, lakini angetaka labda kuzungumza kwa kuitazama sekta kama ya tiba, angetaka kuzungumza kuitazama sekta zingine za hata biashara, lakini hata dawa za ama viuatilifu ama nini vya kilimo, kwamba bangi inaweza kuwa na msaada wake mahali fulani.
Biashara.
Kwa labda kuna namna angeweza kuiweka, lakini unajua anajaribu kuelekea huko, lakini watu hawafafanulii huko, Watu wanafafanulia kwenye matumizi ya bangi ya kawaida. Kwa hiyo inaonekana kama ni falsafa ya kichekesho. Anyway, hiyo sio ya upande wa CCM. Nije sasa kwa upande wa CCM. Yeah. Au kwa kuconclude hilo niseme tu kwamba mimi nadhani sera za vyama vingine zinaeleweka vile vile. Yeah.
Zinaeleweka vizuri.
Changamoto wanazoweza kuwa nazo ni kwamba hawana bado machinery ya kutazama vitu kama katiba yetu yenyewe, hawana bado machinery ya kutazama mipango yetu na maono yetu ya muda mrefu kama dira ya taifa. Sasa hivi tunazungumzia 2050, kuichanganua ile alafu kupata ilani ambayo ndio mpango au mkataba na wananchi ambayo ina reflect kwenye haja za dira. Na wakati mwingine baadhi ya vyama vya siasa vinafikiri dira ya taifa ni ya CCM. Kosa kubwa sana wanafanya.
Hapana, ni kweli.
Dira ya taifa ni na katika mchakato wa kuitengeneza mchakato ule umekuwa ni ushirikishi, it's a consultative process.
Shirikishi.
Hata vyama hivyo vimeshirikishwa
Yeah.
Na mataasisi mengine ambayo hata hayahusiani na hayo masuala ya siasa.
au ya siasa imeshirikishwa na Watanzania wameshirikishwa. Kwa hiyo inawezekana hata mtu wa chama chako ameshirikishwa katika grassroots level. Kwa hiyo viongozi wa siasa hawa wa kisiasa wangeona dira ni jicho la nchi nzima kwamba tunataka by 2050 tuwe wapi. Sasa kwa mfano kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, tofauti na wao, hizo ndio references, ndio rejea zinazotumiwa katika kutengeneza ilani yake.
Ndio.
Kwa hiyo unatazama hiyo dira, lakini unatazama accomplishments, achievements, kwamba sasa ulishafanya nini na kimebaki kipi, una prioritize, unasema tutaanza na hiki. Kwa hiyo sasa ile dira kwa mfano ambayo mimi nasema ndio imezaa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatafsiriwa katika mpango wa miaka mitano mitano. Mama akiingia anaongoza nchi kwa miaka mitano, kuna mpango wa miaka mitano. Tarudisha nyuma kidogo, wakati Mkapa, sasa baba wa maono na programs na institutions, alipoitengeneza hii dira ya 2025, ikapita ile miaka 10 ya kwanza haikuwa na mpango mahususi wa utekelezaji.
Ndio. Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ilikuwa inatekelezwa, lakini ni kama vile kwa kutazama mipango ambayo ilikuwa imekwisha andaliwa tayari.
Ndio.
Yaani wakati anaingia madarakani kuna mipango iliyokuwa imeandaliwa kabla ya dira.
Kuwepo. Hiyo dira.
Sasa yeye ndo akatengeneza dira. Kwa dira ilikuwa inatekelezwa ndani ya ule mpango, tunaweza kusema. Na labda tuseme pia tulichelewa kidogo kuitengenezea dira mpango.
Ndio.
Kikwete alipoingia madarakani, na watu waone namna ambavyo sisi serikali zetu hizi ni za mwendelezo. Kikwete alipoingia madarakani na kuitazama dira ya 2025 na alivyotazama tumefikia wapi, ni kama kujifanyia tathmini, akasema bila kuwa na mpango maalum wa kuitekeleza hii dira tutakwama. Kwa akatengeneza mpango tunaweza kusema wa miaka 15. Ukagawanywa katika vipindi vitatu vya miaka mitano mitano. Sisi tunaona vizuri. Sasa ndani ya mpango ule wa miaka mitano ndio unachukua unatengeneza ilani yako. Lakini pia ilani nayo, matengenezo ya ilani ni consultative process na yenyewe unashirikisha watu, wanachama wako wenyewe, lakini na wananchi wengine. Kwa hiyo tunapokuja 2025, ilani iliyotengenezwa sasa ili ituvushe mpaka 30, ni kwamba na yenyewe imechukua dira yetu, imetazama mambo ambayo tunaweza tukaendelea nayo ndani ya miaka mitano, imepata maoni ya watu mbalimbali, tukatengeneza kijitabu tunachokiita ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilichotaka kusema, unapolinganisha na hizi vyama vingine, sisi tunakuwa labda mahali pazuri zaidi, unakuwa unanadi sera, unanadi ilani iliyotokana na dira, imetokana na sera zenu by sector. Kwa hiyo unakuwa na kitabu ambacho unatiririka nacho vizuri sana kwa kila eneo. Na kwa sasa hivi pia tumeboresha, kila mkoa ukisimama unakuwa na kijitabu kidogo kinachozungumzia ilani ya mkoa ule.
Ilani ya mkoa.
Maana sasa wakati mwingine wewe uko Lindi au Dar es Salaam unazungumza mambo ya Mwanza, of course kwa maana ya kucite credibility, unasema serikali hii imefanya, unaweza ukafanya hivyo general, lakini hapa unapozungumza na watu lazima uwaambie changamoto zao, umejipanga kushughulikia namna gani.
In general.
Sasa ni Chama cha Mapinduzi peke yake kinaweza kikasema tumejipanga kushughulikiaje shughuli za changamoto za Wazaramo hapa Dar es Salaam.
Ni kweli. Ndio. Mimi nakuelewa kwa sababu hata jiografia inajieleza.
Ndio.
Mwanza kuna wavuvi. Kwenu huko ulikotoka wavuvi wapo.
Ndio.
Lakini unaenda Dodoma pale, sawa, wanaweza kuwepo wavuvi kwenye mabwawa, lakini sio kwa idadi hiyo kama maeneo mengine.
Sawa sawa. Kweli.
Singida wanalima alizeti.
Ndio, ndio.
Ndio mkoa ambao unasifika. Je, unafanya nini kwa upande wa Singida? Ingawa kuna zile za kitaifa ambazo tunazijua kwamba kama bima kwa wote, sio na mambo mengine mengi kama hiyo.
Sawa sawa sawa. Kweli.
Tuache kampeni huko zinaendelea nyingi sana, na wananchi wanaambiwa kila kitu kipindi hiki.
Ndio. Ndio.
Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Mitandaoni huko kampeni zimekuwa nyingi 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 sana. Nadhani unaelewa ninachomaanisha.
Nakuelewa sana. Ndio.
Na vijana ndio wamekuwa wakizibeba.
Ndio.
Umesikia pa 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 wanaondoka nazo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini huyu mwenye sifa za kupiga kura anapaswa kwenda kupiga kura Oktoba 29?
Ndio. Aha. Sawa.
Si nadhani unanielewa Ngalema.
Nimekuelewa sana, nimekuelewa sana. Na nafikiri swali lako linataka kujibu lile swali la voters turn up. Mara nyingi kwa nchi za Afrika tumekuwa na changamoto ya ujitokezaji kwenda kupiga kura. Na kuna sababu mbili wakati mwingine zinasababisha mtu asijitokeze kupiga kura. Moja, linaonekana ni swala la hiari. Kupiga kura ni swala la hiari. Naona ubebi.
Hubebi ulazimishwe na bwana kapiga kura, hapana.
Yani wewe ukikutwa kidole chako hakina wino hauna kesi. Na Waafrika sisi kama tulivyo tu pia Watanzania, wakati mwingine kama huna sababu inayokusukuma unasema bwana, wacha tu tukafanye shughuli zingine.
Ndio.
Kwa hiyo hilo la kwanza linasababisha voters turn up kwa low, inakuwa chini. Lakini ingine na hasa baada ya huu mfumo wa vyama vingi, nataka nikwambie, wakati tuko kwenye chama kimoja miaka ya 70 pale na 80, wakati wa tano, yani huwezi kumwambia mtu asiende kupiga kura kwa sababu kupiga kura kwa ndio kila kitu.
Ndio.
Lakini wakati tunatafuta kujikomboa, ule uchaguzi wa kwanza ambao tuliupiga kwa kura tatu, usingemwambia mwanatano wakati ule mwananchi asipige kura, kwa sababu kura yenyewe ilikuwa na ile tunasema it was a revolutionary act, ilikuwa ni tendo la kimapinduzi.
Kura, ndio. Ndio.
Sasa hivi wengine hawapigi kura. Nije kwenye sababu ya pili, anasema yani sasa baada ya kuingia kwenye vyama vingi, si hawa CCM watashinda tu. Nakitolea mfano chama changu, hawa CCM watashinda tu, mimi sina haja kupoteza muda wangu, bora nikafanya shughuli zingine. Unaona? Kwa hiyo ni aina fulani kama ya upinzani, watu wanafikiri kwamba sitapiga kura kwa sababu sina mpango na CCM kwa mfano, siendi kupiga kura, lakini kumbe ndio wanaidhoofisha nini demokrasia.
Ndio.
Sasa kwa nini mtu akapige kura? Kapige kura kwanza kwa sababu ya ustawi wa jamii yetu.
Sawa sawa.
Jamii inayoshiriki kupiga kura na kupigiwa kura, ina maana jamii hiyo inafuatilia kwa karibu mipango na michakato yote ya maendeleo katika nchi yake.
Mm.
Na maendeleo hayawezi kutoambatanishwa na siasa, huwezi kuyatenganisha. Kwa sababu siasa is everything.
Mm.
Ni kweli.
Unajua imefika mahali mtu anabeza siasa au mwanasiasa. Sasa acha siasa zako hizo. Sasa zimekuwa matusi. Wakati siasa is the chief aspect. Yani katika vitu vyote ambavyo vinatawala maisha ya mtu, nafikiri siasa ina renki juu sana.
Ndio.
Sometimes kuliko hata dini.
Ni kweli.
Kwa sababu siasa inafika mahali inazitawala mpaka hizo dini. Sasa mtu anayedharau siasa na hata anamdharau mwanasiasa, ndio kusema huyu mtu hayuko tayari kushiriki.
Ndio.
Kwa hiyo nasema kapige kura kwa sababu uwe mshiriki kwenye michakato yote ya maendeleo kwenye nchi yako ikiwemo siasa.
Ndio.
Kama haugombei basi kawachague.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia namna nyingine ya kuondokana na hicho unachokiona wewe umekichoka, shiriki basi kwenye vyama vingine.
Ndio.
Sasa kwa mfano ukisema na sisi na uchaguzi wenyewe hatushiriki, sasa hapa pia inaleta maswali mengi.
Sawa sawa. Tatizo kidogo.
Yeah.
Kwa dakika hizi chache, asante sana. Sisi wa vijana ambao sema asante kwa madini mazuri sana.
Mm.
Reeves Ngalema, mdau wa siasa na maendeleo hapa nchini Tanzania, na tulikuwa tukizungumzia uchaguzi mkuu 2025.
Ndio.
Asante sana kwa kuja. Nadhani
Mimi nakushukuru sana, muda wako mfupi sana, lakini basi haya tuliyoweza kushirikishana sio mbaya.
ndio, nashukuru sana, lakini tunapata maoni kwamba tutatafuta, kwa sababu kampeni zinaendelea, tutatafuta siku muda mwingi tuweze kuzungumza kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kadri ya siku inavyozidi kwenda joto la uchaguzi linazidi kupanda Ngalemwa.
Zinaendelea kabisa. Ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli.
ACT Wazalendo wameyasikia jana, bado tuna mambo mengi.
Pengine Mpina tutamuona yuko kwenye majukwaa sasa.
Luhaga Mpina ulingoni tayari kwenye majukwaa huko. Asante sana. Mimi simu chache.
Mimi nashauri lakini tengenezeni kipindi kwa haraka haraka, tengenezeni kipindi kirefu, sio lazima kiwe live.
Sawa. Ndio.
Naita watu na rekodi 1 hour, one half hour, inaweza kuwasaidia kuwafikia watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio. Shukrani. Yeah.
Maana ni kupitia vyombo vya habari ndio tutahamasika sisi.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni Reeves Ngalemwa, mdau wa siasa na maendeleo. Mimi ni Emmanuel Mwakaputela, Emil Lazarus alikuwepo hapa. Tutarejea baadaye. Endelea kuwa nasi.
Asante sana.